Oya, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani, mwite fulani. Subiri nikwambie kitu kimoja brother. Hivi ukipiga Messi kama Messi kwenye klabu yake anacheza, ana perform vibaya, lakini kwenye timu ya taifa sometimes anazingua. Lakini panga pangua Messi. Tukimzungumzia Cristiano Ronaldo, anazingua kwenye timu yake ya klabu, lakini akija kwenye timu ya taifa anaitwa kwa sababu ana nini? Ana nini? Yale mashindano. Samatta unamwacha nje, unamwacha Simon Msuva.
Kasoro zipi alizonazo Samatta?
Sawa. Swali moja, unamwachaje Simon Msuva, unamwachaje Mbwana Samatta? Nilisikia ile pale anasema kamwacha Simon Msuva kisa sijui hana timu. Mbona alivyokuwa na mgogoro na ile timu yake ya nanio, ile timu ya nini ile ya Morocco ya Difa, mbona alimuita?
Alisema Msuva anamalizia kusaini, kwa hiyo anahitaji kuconcentrate huko.
Ni kupo brother, mechi mbili kusaini kupo.
Hii ni timu ya taifa brother.
Hii timu, sikiza, hii timu la taifa la Tanzania.
Hii uzalendo zaidi kuliko
Alafu ukiangalia haya mashindano, haya sio mashindano ya Ndondo Cup, haya mashindano ya nini? Ya Afrika. Sijui umeelewa? Unaposhinda leo hivi, subiri nikuulize, kwa mpira ambao unauona, hawa wajomba walivyotuchezea mpira huu. Hivi kwa kikosi hiki tunaenda kwao pale Ethiopia, mjomba hatutafungwa? Kipindi cha pili kamuingiza Mudathiri ya haya, kidogo ndo akaja kuchangamsha mpira.
Alafu watu wa vita vita tutapigaje sisi watu wa
Wewe mwenyewe umeona. Sijui umeelewa? Kipindi cha kwanza kilichotokea nini? Kipindi cha pili tumepiga shoot on target hizi moja, na ikumbuka amepiga Faisal Salum na kichwa, uongo? Mechi ya pili amepiga Clement Mzize, kipa akatoa. Shoot hizi mbili tu. Yaani hicho kipindi cha pili. Sasa kipindi cha kwanza kilikuwaje? Huyo Ahmed Morocco, huyo Ahmed Morocco na Mwizinanio Mguta. Watujibu kwa nini mimi nakwambia haki ya Mungu. Namwambia Mungu, haki ya Mungu. Tukienda na kikosi hiki bila kuita wale wajomba.
Hatutoboi.
Kwa hiyo mechi inayokuja huna matumaini nayo.
Kwa kikosi hiki?
Matumaini madogo.
Kwa kikosi hiki.
Muiteni Samatta na kasoro zipi?
Hiki hiki.
Ana shida gani?
Tunaenda kucheza na Guinea huko.
Make ni rafiki kwa Samatta.
Kaka, tupo nyumbani kwetu, tupo nyumbani kwetu, nyasi zetu, mashabiki wetu, tumechezwa mpira.
Unajua Samatta
Tumezidiwa mpira brother, tumezidiwa mpira. Kwa kikosi hiki tukienda kule tunafungwa. Yaani sifiche mimi sifichi.
mpira wa Afrika mtu wa 92 bado mdogo.
Kwa kikosi hiki hapa tukienda kule kufungwa tunafungwa lazima. Yaani kwa kikosi hiki tunafungwa. Subiri nikwambie mjomba, kuna sawa unaacha bwana Samatta na Muzirani. Brother, kuna timu Tanzania kuna timu 17.
Na Kibu Dennis ana makosa gani? Wana shida gani hawa?
Sawa zinazoshiriki ligi kuu. 16 sawa, 16. Kuna wachezaji ambao wapo katika hizo timu. Yaani wana moyo sana wa kucheza timu ya taifa. Sawa, lakini nafasi nini? Hawapati. Wale ambao wanawachezesha kama huyu amemchezesha namba 6 yule nani Miroshi yule. Amepiga, nimemhesabia kipindi cha pili amepiga pasi hizi 4 zote mbovu. Moja alimpigia na Mohamed Hussein, mbili akaja kucheza, alipoteza mpira katikati pale, akaja kucheza ya goli. Unakumbuka? Amepiga pasi 4.
Lakini si ndio mpira, mchezo wa makosa, yanatokea makosa.
Sasa sawa mchezo wa mpira, sawa mchezo wa makosa, sawa mchezo wa makosa, lakini inabidi uwe na skills za kufanya.
Brother, wewe brother, mimi naomba nikuulize swali mwandishi.
Angalia hii timu ya taifa mjomba.
Sasa kwa mashabiki sasa katika kipindi kama hichi ndio wanapaswa kuonyesha uzalendo.
Brother, uzalendo Ahmed Ally na wenzao wametupamba, wametuita, wametupamba mashabiki njooni.
Uzalendo ndio tunao, ndio tunakumbusha.
Sawa, tumekuja tujaangalia timu yetu ya taifa.
Samatta ana kasoro zipi kwa umri wake?
Umeelewa? Tumekuja kuangalia timu yetu ya taifa, tukaamini kwa kikosi chetu, kwa soka letu ambalo la Tanzania kidogo limeprove, tunakuja pata mazuri. Chotokea kila mtu mpira kiukweli nakwambia walivyocheza la vyombo vya habari wafanyaje, yaani lakini kiukweli tumechezewa hata position, yaani hata position tumeongozwa.
Alafu wale wana profile za wachezaji wetu, wale wana profile
Mimi nakwambia